Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Labda kuna maswali kama matatu hivi nataka nikuulize. Moja, ulikuwa mishe fulani missing fulani hivi.
Yes sir.
Umekuwa ulikuwa kwenye pilika za kitu gani? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa najitambua mwanzo bwana. Nimepotea sana yani ile design.
Ulikuwa unajitambua, ulikuwa hujitambui?
Nilikuwa sijitambui mwanangu. Unajua ni issue ni mambo fulani yani ile mpaka nikapelekwa rehab nini, unaona? Ilikuwa ni hizo issue zote.
Okay.
Sasa niko sober 3 years 8 months man.
Okay, you are sober 3 years 8 months.
8 months.
Meaning kwamba ulikaa kimya ukapotea kwa sababu ulikuwa umeshiriki sana dawa za kulevya.
Yes sir.
Uraibu wako ulikuwa nini?
Yani watu wataje.
Taja.
Vidungilio tu yani midumange nini.
Midumange yani unamaanisha kujidunga.
Yani kujidunga. Kuvuta.
Okay, ulikuwa unachoma, unajidunga. Kitu gani kilikudrive ukasema wacha niingie katika hizi vitu?
Sana sana ilikuwa ni wife mwanangu.
Wife.
Hiyo time ndo alishikwa na mimba mazee.
Sasa kwa hiyo ulikuwa hauko tayari au?
Nilikuwa siko tayari hiyo bado, yani nile si unajua pombe pia ndo ilizidi sana. Unajua mpaka ile unakunywa chang'aa mitaani huko chini, unaona.
Ehe.
Saa hiyo time yani wife mwenyewe yani akawa ananiuliza yani wewe mtoto wako atakupata ukika hivi na wewe kila mtu anajua ni msanii. Sasa atakuwa anashangaa. Hiyo kitu ndio ikanigonga sana yani. Alafu ile kuachaacha ile pole pole, Omaya akaja akanifuata akaniambia wewe bana ngoma ziko kali sana. Jina bado iko LABALAA. Unafanya nini? Turudi. Sasa hapo ndo nikabidi sasa kweli yenyewe itabidi sasa niache.
Okay, wewe ni celebrity, wewe ni mtu ambaye unatambulika, unaheshimika. Na sasa hivi tume witness kwamba so many artists tumewa witness across East Africa wamekuwa wakishiriki dawa za kulevya. What is the biggest problem? Kwa role models kama nyie kujikuta kwamba mnaingia katika hizi dawa.
Mazee ni wale watu ambao unapatana nao na hela. Sana sana hizo vitu mbili ndio waga zikipatana, ukiwa na hela kibao ambao hujui vile ambao yani ulikuwa una hela alafu zimetokezea, umehit yani ngoma mashow nini mkwanja kibao, alafu umepatana na masela yani steam zao sio hizo, si kunywa tu peke yake, wanaenda level tofauti. Unaona? Kwa sababu si unajua ukishaka mahali fulani ulikuwa una hela unakaa na machizo wa kuvuta futa mabangi nini kidogo hapa na pale, si ndio? Alafu sasa ushapata hela unaenda kuchill na watu wa West nini huko mbele mbele ambaye sasa hawajui hiyo sasa.
Okay.
Wao steam yao ni tofauti.
Okay.
Inabidi pia unajikuta tu uliingia tu hivyo hivyo siku.
Okay. So wewe ulikuwa unajidunga. Experience, mimi najiuliza mtu unajidungaje yani? Mimi mwenyewe kwanza naogopa sindano. Unakuwaje na ujasiri wa kuchukua sindano na unaingiza?
Hata si ujasiri ama sijui nini. Ni yani ni hiyo kitu yani una need hiyo.
Starehe gani kujiumiza?
Unahitaji. Hiyo steam unahitaji. Kivyovyote vile lazima utaipata. Kivyovyote vile uogopi kitu.
Sasa ukijidunga si ni uchungu?
Hakuna uchungu wowote. Unafikaga mahali unakuwa tu yani ushazoea.
Unakuwa usikii ule uchungu. Wajidunga mwenyewe nke?
Si unaona hizi maalama zinapotea.
Na sasa steam, unapata steam fulani.
Yaani hakuna steam kama hiyo. Hakuna kwa hii dunia.
Lakini sasa ina madhara yake makubwa sana. Naomba unitajie madhara yake.
Audishi kitu ya kwanza, yani audishi kitu ya kwanza ni au kunywi, yani ujishughuliki wewe mwenyewe vile uko.
Aha.
Unajua? Yani ujishughuliki kabisa, yani unakuta yani umekata, ujisikii kula.
Aha.
Unaona?
Aha.
Alafu sasa sana sana pia ukitumia pia zinaitwa hizi sindano hizi ambazo mwenzako ametumia alafu pia unatumia, si unajua pia sometimes yeah.
Ah, unaweza jipata umepata virusi. Unaweza pata magonjwa, maradhi na vitu kama hivyo.
Yes sir.
Na hizi vitu umepitia.
Zote tumeziona hapo, tumezipitia.
Ulienda ukapima labda baadaye kuweza kucheki kama uko vizuri.
Mimi niko poa. Nilipima.
Lakini ulikuwa katika hatari ya kunini kwa sababu mnashare sindano.
Nilipima. Hiyo time.
Okay, vijana wanakusikiliza sasa hivi na wewe umebadilika.
Yes.
Kitu gani kilikufanya ukasema no, I have to change because I'm not, sipati faida yote katika dawa za kulevya?
Yaani mimi kivyangu yani niliona time imefika yenyewe pia, yani mwili umeshachoka, ushachoka yani kuishi hivyo. Unajua pia family inalalamika kila kukicha, yani watu wanakuambia wacha pombe, wacha hii kitu, wacha kufanya hivi. Alafu wengi wao walikuwa wajui kama tulikuwa tunapia tunaziweka kwa ninio, unaweka mdumange kwa sigara unavuta.
Aha.
Unaona watu hawajui kwa sababu watu wanakuona tu uko hivi hivi. Unajua ukipatana na watu wanafanya kitu pia wewe saa zingine saa zile ambapo uko system tofauti pia unajikuta ulikuwa tu hapo hapo.
Okay.
Unaona? So ilifika time tu nikachoka. Unaona?
Uko na haina faida.
Kuchoka yani kabisa. Yani unaona hata isaidii. Alafu kila mahali ni lawama.
Ikabidi utamu. Oh.
Umeweka lawama mpaka mitaani, madeni kila sehemu.
Madeni.
Kwa sababu huna hela, kila unakopa
Sasa sinabidi ushamaliza akaunti yako yote iliisha. Ya Wakamba wawili hauna kitu mwanangu. Sasa inabidi sasa unaanza oya vipi wewe mwanangu nipige ile jiti unakuta ile so itakuwa mzuka tu mimi sasa nikiingia nitakuregeshea.
kukopa.
Si unajua tena mimi ni LABALAA.
Madeni kama milioni. Ah, nakupatia madeni yanafuata. I say, wewe ni mfano mzuri sana katika jamii. So sema na kijana ambaye labda sasa hivi anashiriki hizo dawa na anahitaji kuchange. Unaweza mwambia nini?
Mazee, mi naweza sema tu yani ni kutaka kwako kama ni kubadilika tu. Ni wewe tu mwenyewe ukiamua ukiamua tu yani utaki tena, kuna watu kibao wanaweza kusaidia mazee. Bora tu wewe ndio uamue. Kitu ya kwanza tu.
It starts with you.
Kwa sababu huwezi badilishwa na mtu, ni wewe mwenyewe ndio utabadilika.
Okay. Right. So umeweza kusikia maneno ya hekima sana kutoka kwa mtu ambaye aliathirika na dawa za kulevya. Ni msanii ambaye kama unavyomcheki hata afya yako inaonekana poa sana, mtu wangu unakula, wife unapiga msonjos.
Nimenona na dishi, si mchezo, nala. Yaani mwanangu ni msosi kuruka.
I say.
Bata mwana.
Bata. Anyway.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.